Pengine sasa tueleze ngoma yenyewe kwa mtu ambaye labda haifahamu. Ni nyimbo ya aina gani, inapatikana wapi na inazungumza nini hasa ndani ya
Huu ni wimbo ambao unaweza ukacheza, ni wimbo ambao unaweza ukakaa ukasikiliza huko kila kona, yani kwamba unaweza ukaamua kukaa ukasikiliza na ukakupa kile kitu ambacho kama unapenda utulivu. Kwenye utulivu wimbo utakupa utulivu, ukitaka kudance kama nadhani umeshuhudia kwenye daladala. Kwa hiyo ni wewe tu utachagua engo gani. Kote upo. Ukitaka utulivu usikilize, utakupa utulivu huo.
Anjella tujamsikia muda mrefu sana tangia toka kwenye lebo yake ya Konde Gang au unatokea Kings Music, tunafahamu bwana, kuna maneno mtaani ambayo anasema kwamba hizi lebo mbili ama Tanzania ushirikiano kidogo sio mkubwa sana. Kwa upande wako kwa approach ya Anjella mpaka kukubali na ameua sana. Kwa mimi nimeisikiliza ngoma ni kali sana. Ilikuwaje kwanza kwenye kumapproach Anjella mpaka accept na mkatoa ngoma kali kama hii?
Kwanza halikuwa jambo ambalo ni gumu kwa msanii ambaye anapenda kufanya kitu kizuri, anapenda kufanya mziki mzuri. Mimi pia niliamini naweza nikafanya kitu kizuri na Anjella na tukapata kitu kizuri, na kweli tukaweza kupata For You ambayo nimeona pia reaction yake kwenye gari, watu wameipokea vizuri, watu wameupokea vizuri wimbo. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi naona ushirikiano kwenye labels upo kwa sababu wasanii tunashirikiana. Nadhani tuombe uzima, kuna collaborations nyingi zaidi ambazo zitafanyika na tutaziachia, ni kikubwa uzima tu. Yeah.
Ina maana hii ni official sasa hivi watu kutoka Konde Gang na Kings Music wako sawa, ina maana?
Mimi nachoamini kwamba Watanzania wote tuko sawa na ni wamoja. Inatakiwa tufanye kazi kwa umoja na tunafanya kazi kwa kushirikiana sana. Kwa mimi na experience, kwa sababu naona vile ambavyo najaribu kushirikiana na wasanii wenzangu. Mimi nachoamini ni kwamba mziki wote ni Watanzania na Watanzania tuna amani, tuna umoja, tuna kila kitu. Kwa hiyo ni sisi tu kuamua tufanye kwa kiasi gani.